Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja maeneo ya Kivule huku Matembele ya pili, na lengo la kuja huku ni kuja kwa mwanadada huyu. Mwanadada yetu huyu ukimwona hapa ni mtu mwenye ulemavu wa mkono lakini pia na mguu. Kana kwamba hata tuelezea ilikuwaje mpaka akapata ulemavu huu, lakini mimi na wewe hatujui nini ambacho kimemsibu yeye mpaka kuwepo hapa, lakini baadhi ya story tu za watu ambao nimehadisiwa story yake akaniambia kwamba dada huyu alitelekezwa na mtu ambaye alimwambia haji Dar es Salaam, lakini hakamtelekeza. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ogeda.
Nani?
Ogeda.
Ogeda.
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na miaka 38.
Miaka 38.
Ndio.
Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe.
Ya Rungwe.
Ndio.
Una mtoto?
Nilibahatika ila walikufa wawili.
Ah, ulibahatika wawili.
Ndio.
Lakini walifariki.
Ndio.
Ase, haya bwana, wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Kwa upande wa baba ila sielewi tu, mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, na katika uzazi wa baba tupo wengi, tupo kama 10 na sasa sielewi kama ni mtoto wa ngapi. Ila kwa mama yangu ni mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Ndio.
Haya sawa. Nimekuona una hali kama hii. Je, ulizaliwa na hali hii au imekupata ukubwani?
Hamna, sikuzaliwa na nimeipata ukubwani.
Ilikuwaje?
Ilitokea ghafla nikajikuta naanguka. Sasa mimi nilijua nimeanguka tu bahati mbaya, kumbe ndo ugonjwa unaingia, ndo nikawa napata stroke hii ya upande wa kushoto.
Upande wa kushoto. Ni mwaka gani hiyo?
Ndio. Mwaka 2010 mwezi wa kwanza, huu mwaka wa 14 toka nilivyopata ulemavu. Ndio.
Ilikuwaje? Ulikuwa unasikia nini na nini mpaka ukaenda ukadondoka?
Hamna, sikusikia chochote, nikajikuta tu naanguka. Ilikuwa asubuhi niende nikaoge, nimebeba maji, nimetangulizwa, nimepeleka bafuni, nichukue sabuni niende, nikajikuta naanguka.
Pole sana. Ni mazingira gani magumu umepitia wakati ukiwa na
Changamoto ambayo nimeipitia yani kuniuguza. Katika kuugulia, nimeugulia kwa shida sana. Kwa sababu kila nilipokuwa naugulia, nimeugulia, nilikuwa naugulia, mara nitaenda hapa nitafukuzwa, nitaenda hapa nitafukuzwa. Maisha yangu yalikuwa kama ya laana ya kufukuzwa.
Ya kufukuzwa na watu
Ndio. Na ndugu.
Na ndugu. Kwa nini walikuwa wanakufukuza ndugu?
Ndio. Sijui, sielewi kwa nini walifanya hivi hadi kuanza kunifukuza fukuza. Nitaenda hapa nitafukuzwa, nitaenda hapa nitafukuzwa.
Na nyumbani ilikuwaje? Kwa nini nyumbani? Kwani mama na baba hawana sehemu ya kukaa?
Wanayo.
Sasa kwa nini uliondoka nyumbani?
Wazazi hawapo sawa, maisha kama magumu pale nyumbani. Ndio nipate changamoto hiyo kwa ajili ya maisha ya nyumbani. Hata nyumbani penye nikafukuzwa.
Nyumbani walikufukuza?
Ndio.
Baba na mama?
Nishazika.
Baba na mama ulizika?
Ndio.
Kwa ina maana waliobakia ni ndugu wengine, si ndio?
Ndio.
Wale pia ndugu walikufukuza?
Ndio.
Pole sana. Baada ya kufukuzwa mara ya kwanza nyumbani, wewe ulienda wapi?
Nilienda kwa bibi yangu mmoja hivi. Bibi yangu huyo ni bibi mdogo, mama yake mdogo na mama. Ndo nilienda huko nikaishi naye. Na kule ndo nibahatika niliishi maisha mazuri, maisha ya furaha, maisha yenye amani. Lakini bahati nzuri na mbaya, bibi tena kaa nakufa. Maisha yangu tena akabaki tena kurudi kwenye changamoto. Nikajuta juta. Baadaye nikamwomba Mungu, Mungu akanisaidia kweli nikaweza kuishi maisha ya kujitegemea. Nilivyoishi maisha ya kujitegemea. Sasa hapa nimesahau kidogo, kwenye wakati nipo kwa bibi ndo nilipata huyu mama aliyenisaidia kuniunganisha na nyie. Ndo huyu mama niseme tulikutana huko mkoani.
Huyo mama ambaye ameniunganisha na nyie. Sasa huyo mama aliniachia namba zake, ndo nikaendelea kuwasiliana na akazidi kunitia moyo. Basi sasa baada ya hapo bibi alivyokufa ndo nikaamua nifanyeje, niishi maisha nijitegemee. Na kweli niliishi maisha ya kujitegemea, niliishi kwenye nyumba ya mtu na mbovu mbovu, ila ni kwa sababu na changamoto sikuiogopa ile nyumba, ikabidi niishi. Nilikaa kwa muda, nyumba imebomoka kama mwaka jana, juzi jana. Mimi sasa kutoka pale ndo maisha yangu yakawa magumu zaidi, nikaishi maisha ya ndege, nikitua hapa na wiki mbili tatu, yani maisha yangu yalikuwa ya shida sana. Kutoka hapo nimeishi maisha magumu magumu mno, ikanibidi nimwambie huyu mama. Mama akasema sasa nikupe hao watu wasiliane naye. Niliwasiliana na nyie, ila mniambia Mbeya mbali, hatuwezi tukafika. Ndio sasa hapo ndo nilivyokuja, kuna dada mmoja nikaa namwelekeza shida zangu na maisha yangu jinsi ninavyoishi. Nikamwelekeza yule dada, yule dada akaniambia, akasema inabidi uje huku Dar, utajipumzisha kama miezi kadhaa, afu na msaada huo wa tofali. Amesema nataka tofali za kujengea nyumba. Nikasema ndio. Akasema basi na huo msaada nitakupatia. Basi nimefika huko, nimefika Morogoro, tumewasiliana. Nimekuja hapa Dar, ameniambia nishukie Kivule relini. Sasa huyo mtu
Huyo mtu ambaye ulikuwa unawasiliana naye ambaye uli
ndiye yeye, ndio.
yeye mwenyewe. Okay.
Sasa nikaona hapa nimepata fursa, basi nije.
Dar es Salaam.
Kwa sababu nimetumiwa nauli ambayo sijaitafuta mimi, basi nije, nabidi nije. Nilipofika huku akaniambia, nilipofika Morogoro sasa akaniambia ukishuka da uje upande magari yanaenda sehemu fulani fulani fulani, shukia Matembele ya pili, Kivule relini. Sasa nishuka pale. Niliposhuka pale napiga simu hapatikani, napiga simu hapatikani, napiga simu hapatikani. Wapi muda unazidi kwenda, ilikuwa saa 10 nilifika hadi nikajikuta muda unakuja imefika saa 1. Saa 1 sielewi nitaelekea wapi, nitaenda wapi, sielewi. Basi pale nikaanza tu kulia lia, kulia lia, ndio.
Barabarani hapo. Ambapo ilikuwa ni pale Lelini, Kivule Lelini.
Ndio, Kivule relini. Sasa nikaanza kulia lia, kuna nilivyoanza kulia lia watu wakawa wanapita, wananiangalia, napita, wananiangalia. Sasa kuna binti mmoja hivi, ni binti kwa sababu ni mdogo kwangu. Akaja akaniuliza, alivyoniuliza nikamwambiaje, nikasema mimi nimetoka mkoani, ila kuna mtu moja mbili tatu, lakini nimefika hapa amenitelekeza, hata sielewi nitaelekea wapi, nitaenda wapi. Akasema dada, basi twende ukalale nyumbani kwangu, mimi nakaa pale nipo Matembele ya pili, twende. Aya, basi tukaja na nauli alitoa yeye, tukaja hadi hapa. Tulivyofika hapa basi akanisaidia, alivyoniambia akasema hivi saizi mimi hapa nyumbani huwa sishindi hapa nyumbani, kula ni juu yako, kwa sababu mimi nakula huko huko kwenye kibarua changu. Sasa mimi nikasema ila hapa nimekula kwa kweli, kula juu yangu. Akasema ndio, mimi kwa sababu sina muda kwamba nitapika au hata hela sina, kibarua changu kinanipa hela ndogo mno, hata siwezi nikuachie labda upike, hela ni ndogo mno ninayopata. Basi nikasema haya, asante. Sasa imetokea ndo hivi sasa nipo hapa, nipo kwa huyu dada naishi, ila ninakokula kukicha sielewi nakula wapi, sijui naishije, sielewi. Namshukuru Mungu nilikuwa na hela fulani hivi. Hiyo hela nilikuwa najibana, utakuta nimekula mara moja kwa siku au mara mbili, ndio. Na chakula chenyewe ninachoenda kula, yaani mimi mwenyewe najionea huruma. Ndio ikawa hivyo sasa.
Chakula gani unakula?
Miogo, utakuta nimekula miogo, nimeshindia miogo, naenda tena nanunua miogo, nakula, nalala.
Pole na hizo changamoto unazopitia. Sasa una muda gani tangu umefika kwenye hiki chumba?
Hiki chumba na wiki kama na siku 3 4 kama sikosei.
Wiki na siku 3.
Ndio.
Sasa una siku zote hizo chakula unajigharamia mwenyewe?
Ndio.
Ina maana huyo mtu amekuhifadhi tu sehemu ya kulala
Yeye amenipa sehemu ya kulala tu, amesema kulala ndo utalala, ila ulaji unajijua wewe.
mwenyewe.
Ndio.
Haya, na masuala ya ulipotoka vipi, umefanya mawasiliano nao au?
Hamna hata niliyemwambia kama mimi niko huku, sijamwambia mtu. Hakuna, ni ngumu, ni ngumu sana kwa sababu maisha yenyewe hakuna, nimeishi maisha magumu mno, magumu hadi mimi mwenyewe nayaogopa.
Ni maisha gani magumu ulioishi kule mpaka una
Sasa niliishi kijumba changu ambacho ni sio kijumba, niliishi basi jinsi alivyo nihifadhi huyu binti, basi nikawa na amani, nikaendelea kuishi naye, na huyu binti nashukuru amenipenda, naendelea kuishi naye.
hapa hapa?
Ndio.
Haya, hivi kutokana na changamoto zote ambazo umezipitia wewe, zimekufundisha nini katika maisha yako?
Changamoto zimenifundisha sana kumjua Mungu, kwa sababu najua kila ninapopita Mungu ananivusha naenda hatua nyingine. Ndio.
Ombi lako ni nini ambao unahitaji watu wakusaidie
Mimi ombi langu sana, nahitaji msaada kama nipangishiwe nyumba niendelee kuyaishi maisha huku na nipate mtaji, nipatie mtaji. Ndio.
kwa ajili ya kufanya biashara?
Ndio.
Sasa ni biashara gani unaweza kufanya dadangu? Na hii Dar es Salaam ilivyokuwa na maisha tight namna hii, na wewe hali yako kama unaona hivi ni mlemavu, hata tembea yako kidogo haiko sawa. Ni biashara gani ambayo unahisi unaweza ukaifanya ikawa sahihi kwako?
Kwa mimi biashara naweza kuifanya kwa akili ya haraka, labda genge, ndo naweza.
Sasa genge linahitaji kwenda sokoni, kwenda kuchukua vitu, kununua vitu, utaendaje na hii hali yako?
Ndio, nikanunua. Nanunua alafu watu wananisafishia, nisema ananibebea, ananiwekea kwenye gari, basi nafika. Ndio.
Haya basi, hebu waambie watu wanaokutazama hapa kupitia DTV, waambie neno lolote ambalo waweza wakakusupport kwa kitu chochote.
Mimi kama nilivyoongea, ndugu yenu, mtoto wenu, naombeni msaada wenu mnisaidie kwa ajili ya maisha yangu, jinsi ninavyoishi. Maisha yangu ni magumu sana, naombeni msaada wenu, peke yangu siwezi. Nimewategemea nyie msaada, mnisaidie kuniwezesha kwa maisha yangu. Maisha yangu yana changamoto nzito ambazo nimeshindwa hata kuziweza. Naombeni msaada wenu.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia dada huyu, kila kitu ambacho ameongea hapa. Maisha anayopitia hapa ni magumu magumu, kama mmesikia pia kula yake ni hii moja tu kwa siku, kwenda anakuwa anashindia tu kula labda miogo sometime, na miogo anafuliza asubuhi atakala miogo, usiku pia akashindia hiyo miogo, kutokana tu na hali ambayo anapitia hapa nyumbani. Kuna mtu ambaye alimwambia toka huko kwenu Mbeya njoo nitakuja kukusaidia, lakini alivyokuja huku alimtelekeza na hata simu akamzimia. Kwa hiyo dada huyu alikuja kusaidiwa tu na mtu ambaye alipita, ni binti tu, lakini binti mwenyewe hayupo sasa hivi, anasikia ameenda kwenye msiba, lakini binti tu ambaye amemsaidia akamwambia njoo nitakuhifadhi hapa. Lakini maisha yake ndo kama hivi, historia maisha yake amesikia. Kwa hiyo kwa chochote kile mnaweza mkaendelea kumsupport dada huyu, mradi tu aweze kupata pesa kama alivyoomba mwenyewe, pesa ya mtaji au pesa yoyote, hata sehemu ya kupanga akakaa, mradi tu aweze kuendesha maisha yake. Nitajie namba yako ya simu.
07 55 82 13 73.
Na ukitumia pesa jina natoka nani?
Ogeda Kasambala.
Okay, sawa mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia dada huyu, kwa hiyo unaweza kumsupport kwa kitu chochote ambacho unaona hiki kinafaa kumsupport. Basi endelea nami kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka. Until next time.